Nipo na Dr. Hassan Hassan kutoka New Specialist Vision Eye Clinic. Huyu ni daktari bingwa huyu wa macho. Hii ni taasisi ya kijamii inayojihusisha na masuala haya ya matibabu ya macho. Tupo hapa tukizungumzia ugonjwa wa glaucoma au unaweza ukaita shinikizo la macho. Daktari, kuna dhana ipo kwenye jamii kwamba ugonjwa wa trachoma na ugonjwa wa glaucoma, jamii kama haifahamu vizuri tofauti yake hii.
Ni kweli magonjwa haya matamshi yake ni kama yanakaribiana. Kwa hivyo anaweza akaleta mkanganyiko. Ugonjwa wa shinikizo la jicho kama tulivyoanza kueleza toka mwanzo, au glaucoma, ni ugonjwa ambao unatokea ukubwani zaidi, japo tumesema hata watoto wanaweza ukawepo, na unaweza kumpata mtu yeyote katika maeneo yote, hususan kwa wale ambao tumezungumza kwamba wako kwenye uwezekano mkubwa zaidi wa kupata tatizo hili. Na unaambatana na hiyo hali ya kupoteza uwezo wa kuona wa pembeni, hauna maumivu. Wakati tukiangalia upande wa pili na si wa maambukizi, kwa hiyo hatuwezi tukakaa hivi mimi na wewe, mtu kama mmoja ana glaucoma akamwambukiza mwingine, hapana. Wakati ule wa trachoma au vikope ambao ulipata umaarufu sana miaka kuanzia 60, 70, 80 na mpaka leo bado kuna sehemu kubwa tu ya Tanzania bado kuna shughuli nyingi zinaendelea za trachoma au vikope.
Naam, kabisa.
Ugonjwa huu ni wa maambukizi. Una tabia ya kujikusanya kwenye eneo husika, aidha vijiji kadhaa au wilaya kadhaa, ambapo zaidi wale vimelea wanaosababisha ugonjwa huu wanakuwa zaidi wako kwa watoto, na maambukizi yanapitia maambukizi kutoka mgonjwa mmoja mpaka mwingine ni kwa kupitia hawa nzi. Kwa hiyo ni ugonjwa ambao unaambatana na hali duni za kiafya na usafi wa mazingira.
Usafi wa mazingira sahihi.
Usafi wa mazingira. Kwa hiyo usafi wa mazingira unapokuwa duni, maeneo hayo, uhaba wa maji, maeneo hayo unakuta ugonjwa wa vikope uko kwa wingi. Na jamii ifahamu kwamba ugonjwa huu ni ugonjwa ambao kama tukiboresha mazingira yetu unaweza ukamalizika bila hata ya dawa. Na ndio baadhi ya sehemu zingine za ulimwengu ugonjwa huu ulipotea katika mazingira hayo, kwamba jamii zilipopata maendeleo, hali zao za afya zilipoboreka, hali zao za usafi wa mazingira na usafi wao wa mwili ulivyoongezeka, ugonjwa huu uliendelea kupungua kupungua mpaka ukaisha, kabla hata hizi dawa, yani antibiotics, hazijagundulika.
Ujumbe huu unaletwa kwako na Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto kupitia Idara ya Kinga, Kitengo cha Elimu ya Afya kwa Umma, kwa kushirikiana na Mpango wa Taifa wa Huduma za Macho.